أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد. وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. صدق الله العلي العظيم. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuweza kutupa nguvu na kutupa uwezo kufikia ukingoni na mwishoni mwa mwezi wa Shaaban na kukaribia mwezi wa Ramadhani. Kufika masiku haya ya mwisho wa Shaaban, kufika siku hizi za mwisho za mwezi wa Shaaban ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maulaya wa Sayyidi Gharibul Ghuraba Thaminul A'immati Nujaba As-Sultan Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wa salamuhu alayhi. Bwana mkubwa huyu, imamu wetu wa nane na kiongozi wa nane katika wale viongozi walioteuliwa na kuchaguliwa na mtume mwenyewe na kuwaambia Waislamu na kuwataka Waislamu dini yao kuichukua kutoka kwa makhalifa hao 12. Wanane wao Ali ibn Musa Ridha anasema, man sama thalathata ayami min akhir Sha'ban wa wasalaha bi shahri Ramadan kataba Allahu lahu siyama shahrayn mutatabi'ain. Mtu yoyote mwenye kufunga siku tatu za mwisho wa Shaaban, na sisi tuko mwishoni mwa mwezi wa Shaaban, mwenye kufunga siku tatu za mwezi wa Shaaban na akaziunganisha na mwezi wa Ramadhan, kataba Allahu ta'ala lahu siyama shahrayn mutatabi'ain, mtu huyo anaandikiwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala thawabu zake ni sawa sawa na thawabu za mtu aliyefunga miezi miwili mfululizo. Mwenye kufunga siku tatu za mwisho wa Shaaban akabahatika kufunga tuseme siku ya Jumamosi, siku ya Jumapili, siku ya Jumatatu ambayo ndiyo siku ya kuangalia mwezi kama nitakuwa sijakosea, akafunga siku hizo tatu, thawabu zake anaandikiwa thawabu za mtu aliyefunga miezi miwili mfululizo. Kataba Allahu lahu siyama shahraini mutatabi'ain. Kwa hivyo Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kutupa nguvu na kutuwezesha kuwa tuko hai na wazima katika masiku ya mwisho haya ya mwezi wa Shaaban. Lakini vile vile aliyekuwa mtu wa karibu wa al-Imam Ali ibn Musa Ridha salawatullahi wasalamuhu alayhi, akijulikana kwa jina la Abu Salt Al-Harawi, katika watu wa karibu mno wa al-Imam Ridha. Bwana mkubwa huyu anasema, niliingia kwa Imam Ridha mwisho Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, kama Ijumaa tuliyokuwa nayo ya mwezi wa Shaaban, akaniambia, ewe Aba Salti, hakika mwezi wa Shaabani umekushamalizika kiwango kikubwa, na hii ndiyo wiki ya mwisho ya mwezi wa Shaaban. Kwa hivyo kama hukubahatika kufunga masiku yaliyopita, kama hukufanya ibada yoyote masiku yaliyopita, hukuleta istighfar ambazo ni sunna kwenye mwezi wa Shaaban, hukuleta la ilaha illa Allah 1000 kila siku ambazo ni sunna mwezi wa Shaaban, hukuleta amali dua zinazosomwa mwezi wa Shaaban, kama hukuyafanya hayo yote, basi hili wiki lililobakia hakikisha unapambana, unafanya ibada kwa nguvu kubwa. Alafu maneno makubwa haya, wa akthir min ad-du'a wal istighfar. Abasalt, haya masiku yaliyobakia ya kuingia Ramadhan, kithirisha mno kumuomba Mungu, kithirisha mno dua. Na katika jambo la kufurahisha na katika jambo la kutia nguvu ni adhiya, ni dua nzito zenye maneno mazito na maneno makubwa zilizopokelewa kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam, zilizojaa katika vitabu vyetu, zilizojaa katika vitabu vyetu nyingi mno. Munajatu Shaabaniya, as-salawat iliyoamrishwa kuisoma mara kwa mara ndani ya mwezi wa Shaaban, ambayo ina maneno mazito. Akthir min ad-du'a. Na jambo jingine, wal istighfar, kithirisha kuleta istighfar. Hukubahatika mwanzoni mwa Ramadhan, mwanzoni mwa Shaabani kufunga, wala hukubahatika kusoma dua, wala hukubahatika kufanya istighfar, wala kuleta la ilaha illa Allah. Masiku yaliyobakia, Maulaya Ridha al-Murtada As-Sultan anamwambia Abu Salti al-Harawi, akthir min ad-du'a, kithirisha dua. Alafu wal istighfar, kithirisha istighfar. Na mwenyewe Maulaya Sadiq al-Musaddaq Sayyiduna Jaafar bin Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
yalikuwa masiku ya mwisho haya kabla ya kuingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan, na siku ya mwanzo kabisa ya Ramadhan, mwenye alikuwa na maneno yake akimuomba Mungu, anamwambia Mungu, Allahumma inna hadha ash-shahra al-mubarak alladhi unzila fihi al-Quran wa ju'ila hudan lin-nas wa bayyinatin min al-huda wal-furqan qad hadar fasallimna fihi wa sallimhu lana wa tasallamuhu minna fi yusrin minka wa afiya ya man akhadha al-qalil wa shakara al-kathir iqbal minni al-yasir. Maneno Mazuri na makubwa ya kumsemesha Mungu kutusamehe, kutukubalia na kuutukuza na kuelezea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Abu Salt anaambiwa na Al-Imamu Ridha, masiku haya yaliyobakia siku mbili tatu, kithirisha dua, kithirisha istighfar, kumuomba msamaha Mungu, alafu wa tilawati al-Quran, na kuisoma Quran. Allahu akbar. Kwenye kichwa changu hapa ananipitikia mwana wa chuoni mmoja, bwana mkubwa ambaye leo dunia walimwengu, mtu anaweza kusimama hadharani akiwa New York, akiwa Washington, akiwa yuko kwenye mji wowote, akanyanyua kifua mbele akasema ana Muslim, mimi ni Muislamu na jina langu ni Abdallah, Mujaddidul Qarn al-20, mtu aliyekuja kuupa nguvu Uislamu baada ya kuwa Uislamu hauna chochote, la haula lahu wala quwwata lahu. Bwana mkubwa huyo ni Ruhullah Al-Musawi Al-Khumaini Al-Azim, qaddasallahu asrarahu zakiya. Haitaki salawati hiyo. Maulaya Ridha anamwambia Abu Salt, masiku yaliyobakia, akthir min ad-du'a wal istighfar wa tilawati al-Quran, na kusoma Quran. Kwenye kichwa changu anapita Khomeini ambaye kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhan kana yaqra'u yawmiyan 10 ajza.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Bwana mkubwa huyu alikuwa akisoma Quran kwenye mwezi wa Ramadhan kila siku juzuu 10, na alikuwa akihitimisha Qurani kila siku tatu, thalathata ayyam, mchana juzuu 5, usiku juzuu 5, jumla ni 10, siku tatu akihitimisha Qur'an. Na alipokuwa na matatizo ya macho, madaktari wakampekua wakamwambia inabidi uache kusoma Qur'an kwa sababu unatumia muda mrefu. Akamwambia daktari kwamba haya macho yangu ni kwa ajili ya kusoma Qur'an.
Muhammad wa ali Muhammad salawat.
Kwa hivyo Al-Imamu Ridha anatuhusia kwamba masiku ya Shaabani yamemalizika. Yule ambaye hakubahatika kufunga, hakubahatika kusoma dua, hakubahatika kufanya ibada yoyote, masiku machache yaliyobakia, hakikisha unasoma dua, unaleta istighfar, hakikisha unasoma Qur'an. Watub ila Allahi min dhunubik. Kuna mengi tuliyomkosea Mungu ndani ya miezi 11 iliyopita. Hebu kaa faragha peke yako, amka saa 10 kamili, chukua udhu wako, swali swala yako ya usiku. Ukimaliza taja yale makosa uliyokuwa nayo. Mungu, nilimsengenya fulani, Mungu nilimfanya hivi fulani, Mungu nakuomba msamaha. Na jambo la kufurahisha, tunayo maneno mazito yaliyopokelewa kutoka kwa Ahlul Bait alayhimus salam ya kumsemesha Mungu kaannaka tara, ya kumsemesha Mungu kama vile unamuona. Mungu, nimekosa jambo fulani. Mungu, kuna mtu nilimdanganya.
Mungu, kuna mtu nilimfanya kadha, ya Rabbi nisamehe. Unajika ya mawjudan fi kulli makan la'allaka tasma'u nidai faqad 'azuma jurmi wa qalla hayai. Mungu nakusemesha na upo unanisikia, naamini Mungu haya maneno yangu nayasikia. Mungu, madhambi niliyokuwa nayo ni makubwa mno, ni mazito. Nikinyanyua simu ninachoongea ni urongo, nikinyanyua simu hakuna cha ukweli ninachosema. Nipo Kariakoo, kumbe upo Kigogo. Nafanya jambo fulani, kumbe ni kinyume, wala hauko huko. Adhuma jurmi wa qalla hayai, alafu sina haya, sina aibu. Leo nakukosea, narudia tena kesho makosa yale yale. Maulaya ya Maulaya, aya alahwali atadhakkaru wa ayaha ansa walau lam yakun illa almautu lakafa kaifa wama ba'da almauti a'zam wa adha. Maulaya, mbona jambo ni zito la kukutana na Mungu? Mbona mazito ni mengi, lakini itoshe jambo la kufa la kutolewa roho, itoshe jambo la kufa, jambo la kutolewa roho. Siku ile roho inatoka mbele za wanangu, mbele za mke wangu, mbele za wake zangu, mbele za marafiki zangu. Madaktari bingwa wamenizunguka. Waqila man raq, huyu ni bingwa wa moyo, huyu ni bingwa wa mapafu, huyu ni bingwa wa mwili mzima, huyu ni bingwa wa saratani. Roho malakul mauti anaichukua. Mungu, yote ni mazito, hili litoshe. Msemeshe Mungu. Ramadhani siku ikiingia, unaingia kwenye Ramadhani ukiwa mtu salama. Lakini kwa nini yote haya? Kwa sababu Ramadhani inapoingia, wewe ni mgeni wa nani? Ni mgeni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tub ila Allahi min dhunubik. Kwa nini? Ili funga ya Ramadhani iweze kukubaliwa. Kwa nini iingie Ramadhani na wewe ni mukhlis, uko safi, uko salama? Al-Imamu Ridha anamwambia Abu Salt, siku zilizobakia ni chache, katika tahadhari zako, la tada'anna amanatan fi unuqik illa addaitaha. Abu Salt, usije ukakubali imeingia Ramadhani na una amana ya mtu, unaweza kuirudisha amana hiyo, hakikisha unairudisha. Kuna mtu ulimkosea, iko siku moja mlipishana maneno ukamtukana. Abu Salt, hakikisha kabla ya Ramadhani unanyanyua simu au unatoka kwa mguu, bwana tusameheane, mwezi mtukufu umeingia. Kuna mtu ulimsema vibaya, mwezi wa Ramadhani umekusha karibia, nenda kamuombe msamaha. Kwa nini? Al-Imamu Ridha anasema liyuqbal shahru Ramadhan ilaik, ili mwezi wa Ramadhan, ili funga yako iweze kukubaliwa. Na nyinyi kwenye mwezi wa Ramadhani wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man sama thalathata ayyam min akhir Sha'ban wa wasalaha bi shahri Ramadhana kataba Allahu lahu siyama shahrayn mutatabi'ain.
Atakayepambana akafunga siku ya Jumamosi na Jumapili na Jumatatu, siku ya kuangalia mwezi ni siku tatu hizo, na Jumanne ikabahatika kuwa mwezi wa Ramadhan, atakuwa mtu huyo thawabu zake ni thawabu za mtu aliyefunga miezi miwili mfululizo. Masiku yaliyobakia, Al-Imamu Ridha anatuhusia kwa kukithirisha dua, istighfar, kusoma Qur'an na kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kuhakikisha kama kuna amana, kama kuna makosa, basi makosa hayo yarekebishwe kabla ya Ramadhani haijaingia. Hakikisha wala fi qalbika hiqdan ala mu'minin illa naza'ata. La ilaha illa Allah. Tumebakisha masiku machache ya Ramadhani. Hakikisha kama una hikdi yoyote, kama umemwekea ufundo mtu yoyote, kama una chuki na yoyote, kama umemkasirikia mtu yoyote, hakikisha ndani ya siku chache zilizobakia hizi, illa naza'ta, hakikisha chuki uliyokuwa nayo dhidi ya ndugu yako fulani msamehe. Alichokukera ndugu yako kabla ya kuingia Ramadhani, hakikisha unamsamehe. Mwambie Mungu, fulani alinifanyia kadha wa kadha wa kadha, aliujeruhi moyo wangu, lakini ya Rabbi, kwa sababu ya kukupenda na kwa sababu ya utukufu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mungu, huyu mtu nimemsamehe hapa duniani na kesho akhera. Kwa nini? Kwa sababu tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani, tunaingia kwenye mwezi ambao hauna kifano katika historia. Tunaingia katika mwezi ambao nyote mtakuwa wageni wa nani? Wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo kubwa kama jambo hilo. Wala tad'anna amanatan fi unuqik illa addaitaha wala dhanban anta murtakibuhu illa aqla'ta anhu. Hakuna kitu kibaya kama mazoea. Hakuna kitu kibaya kama mazoea. Wakati mwingine unazoea jambo ambalo halina faida. Kwa hiyo Al-Imamu Ridha alayhi salam anatuambia kwamba mtu kama una ada yako mbaya uliyoizoea, umezoea, lazima ufanye kazi ya kuwachungulia watu, lazima ufanye kazi ya kukozmeni kila siku, basi hakikisha jambo hili unaliacha kabla ya kuingia mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao huwa inda Allahi afdalu shuhur, mwezi ambao mbele za Mwenyezi Mungu hakuna mwezi bora kama mwezi wa Ramadhani, mwezi ambao ayamuhu afdalul ayyam. Jumamosi ya Ramadhani huwezi ukaifananisha na Jumamosi nyingine yoyote. Ijumaa ya Ramadhani huwezi ukaifananisha na Ijumaa yoyote. Kwa hiyo wewe ulizoea ada mbaya, achana na hiyo ada mbaya kabla haujaingia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Wattaqillah, hakikisheni masiku yaliyobakia haya, kila kinachoitwa haramu mnakiacha, kila ambacho Mungu amekikataza kiacheni ndani ya mwezi huu. Pambana, hakikisha kama umezoea kuzungumza urongo, pambana, achana na urongo. Pambana, hakikisha kama umezoea kula nyama za watu, kusengenya watu, hakikisha haya masiku yaliyobakia kabla ya Ramadhani, acha uongo. Kama umezoea kula rushwa, hebu jitahidi haya masiku yaliyobakia, achana na habari ya rushwa.
Kama umezoea kula mali za umma, hebu hakikisha hichi kipindi, wewe ambaye una majukumu, hebu achana na kula mali za umma. Kama umejizoesha ubinafsi, hebu achana na ubinafsi hizi siku chache, ili mwezi wa Ramadhani wakati ukiingia uwe unapokelewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya maneno ya al-Imamu Ridha ya kuwatakeni, marefu maneno haya ya kuwatakeni, siku za Ramadhani zimekusha karibia, mjiandae na kuipokea Ramadhani mkiwa safi na salama. Naomba kwa dakika mbili tatu nisome maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyoyasema Bwana Mtume mbele za watu wake, akitoa dira na mwelekeo kwenye kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kwamba Ramadhani tutaingia vipi vipi. Tasoma maneno haya kwa dakika 4, lakini pasi na kuyasherehesha, na naomba maneno haya mrudi kwenye Mafatihul Jinan na vitabu vya dua. Khutba hii ya Mtume iwe ndiyo mwongozo wenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwongozo, katiba yako kwa siku 29 za Ramadhani iwe ni hutuba ya Mtume aliyowaelekeza maswahaba wake siku ya mwisho. Mtume aliwahutubia watu wake akawaambia maneno yafuatayo: enyi watu, hakika aqbala ilaikum shahrullah, mnajiwa na mwezi wa Mungu, mwezi ambao umegubikwa ni baraka, umegubikwa ni rahma, umegubikwa ni msamaha, mwezi ambao mbele za Mwenyezi Mungu ni bora kuliko mwezi wowote, na siku zake ni bora kuliko siku yoyote, na nyusiku zake ni bora kuliko usiku wowote, na saa zake ni bora kuliko saa yoyote. Ni mwezi ambao nyote nyinyi mmeitwa kuwa wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mkafanywa ndani ya mwezi huo ni watu mnaostahiki heshima kutoka kwa Mungu. Pumzi zenu mtakapopumua, thawabu zake ni thawabu za mtu anayesema subhanallah. Naomba salawatu wa salamu. Kwa hivyo pumzi zenu ni sawa sawa na kusema subhanallah. Lakini kulala kwenu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu ya kuchoka na ibada, dakika 5-6 za kujinyoosha, kujinyoosha huko ni ibada, na ibada zenu zozote mtakazozitenda ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani zinakubaliwa. Dhamana hiyo, Sheikh Ndimbo, dhamana. Miezi ya kawaida nani anakuambia dua zako zinakubaliwa? Lakini Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia ibada zenu mnazozitenda zinakubaliwa na dua zenu mtakazoziomba zinajibiwa. Kwa hivyo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani muombeni Mwenyezi Mungu kwa nia njema, kwa ukweli kabisa na kwa nyoyo zilizokuwa tahara. Mungu awapeni uwezo muweze kufunga, muweze kusoma kitabu chake, kwa sababu muovu ni yule ambaye unamalizika mwezi wa Ramadhani na mtu huyo hakusamehewa. Na mtakapokuwa mmefunga, kumbukeni njaa mtakayokuwa nayo na kiu mtakayokuwa nayo. Kumbukeni njaa na kiu cha siku ya Kiyama.
Sallu ala Muhammad.
Allahu Akbar. Na
Muhammad.
Watasaddaqu ala fuqaraikum wa masakinikum. Allahu akbar. Hakikisheni kwenye mwezi huu wa Ramadhani mnatatua changamoto za maskini, mnatatua changamoto za mafakiri. Fakiri asije akafunga hana kikombe cha uji jioni cha kufuturu. Masikini asije akafunga jioni imefika hana cha kutia tumboni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli li rabbika wanhar inna shani'aka huwal abtar.